Yes, ebana, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena nipo na exclusive na CHINDOMAN. Huyu bwana ni moja kati ya manguli wa mziki wa Arusha na ni miongoni mwa wale wasanii ambao wanapewa heshima ya kipekee kwa upande wa wasanii ambao wamechonga barabara ya mziki wa Arusha. Mpaka leo kuna wasanii kibao ambao wanapiga hela, wanaishi maisha yao kutokana na kazi kubwa waliofanya. Ebana, mwezi huu CHINDOMAN amerudi Tanzania kama unavyojua. Ni kila mwezi wa saba huwa anarudi Tanzania, anachili zake Arusha, na anaporudi huwa anatuachia zawadi ya tamasha lake ambalo litafanyika siku sio nyingi, tarehe 5 mwezi huu, lakini pia linafanyika sehemu ambayo ni hapa hapa Via Via. Ebana, brother CHINDOMAN, mambo vipi?
Ya, mambo poa sana brother. Mambo yanasemaje Deco B?
Mzuka sana kaka. Ebana, karibu tena nyumbani. Kila mwezi wa saba umekuwa unakuja Arusha, lakini pia umekuwa unatuletea tamasha ambalo ni African Music Now. Kwa sasa hivi kitu gani cha tofauti mmetuletea?
Tumeleta vitu vya tofauti, naweza kusema nyimbo mpya zitakuwa kwenye stage, nyimbo mpya nyingi zitakazofanyiwa performance, na wasanii pia tumeweka tofauti tofauti kidogo kutokana na kujaribu kubadilisha na mazingira kidogo. Kwa hiyo kutakuwa kuna wadada wanafanya show kama watatu nadhani, ambaye ni Diparato, anaitwa Laura na Mama C. Hao wote watakuwa na perform na crew zao kitofauti tofauti. Na show ya mwaka jana haikuwa na wanawake kabisa, ilikuwa ni show imejaa wanaume peke yetu. Kwa hiyo naweza kusema mwanamke mwaka jana alikuwa ni P Culture peke yake, lakini safari hii kama unaweza kuona ni wao wasanii watatu, kuna Dipa, kuna Laura, kuna Mama C. Kwa hiyo wanawake wameongezeka.
Ni kipi kilichochangia ongezeko la wasanii wa kike kuwa likubwa tiripui tofauti na kipindi cha nyuma tulivyozoea?
Ni kujaribu kuweka usawa kwa sababu si unajua tusiwe wanaume wote kwenye tamasha, yani inatakiwa tuwawasilishe kina dada pia, tuweke usawa kidogo. Ndio.
Aha, mwanzoni tuliona tamasha lilikuwa watu wengi waliona lingefanyika Tengeru Duluti kule, lakini sasa hivi tunaona location imebadilika. Ni kwa nini mmebadilisha location? Lakini pia je, ni kweli kama tunavyoona sasa hivi itafanyika Via Via?
Ya, tamasha linafanyika Via Via, na mwanzo ilikuwa ni tulikuwa tunaanza kupanga tu mawazo, unajua mawazo ya Ras Magere. Nilikuwa nimemwambia nakuja, tunatakiwa tufanye tamasha. Ras Magere akaniambia kwa nini tusijaribu kufanya kitu tofauti kwa sasa hivi? Nikamwambia tufanye tofauti kwa namna gani? Akaniambia labda tuende nje ya mji kidogo ili tuwatoe watu nje ya mji, tufanye tamasha sehemu kama Tengeru, Duluti au wapi. Tukawa tumekubaliana, lakini kukubaliana huko hatukuwa tumefinalize kwamba tamasha litafanyika pale. Kwa hiyo tukawa tu tumewahintu watu tarehe 5 mwezi wa 7 kutakuwa kuna tamasha. Tukawa tumeiweka ile Duluti kama kuwapa tu watu taarifa kwamba tuna tamasha. Lakini kuja mimi kufika Arusha kujaribu kuuliza watu na wadau, kukaa nao kwenye matamasha. Kama juzi nilikuwa kwenye tamasha la Dipa pale la Mheshimiwa Makonda pale kwa Dipa. Ukijaribu kuongea na watu wote bana, wanakuambia da, Tengeru ni mbali sana, hatuna usafiri bana, ukifanya tamasha kule tutakujaje sasa eh? Usafiri kwanza kwenda mpaka ufike Tengeru, alafu tamasha likienda mpaka giza linaingia, alafu mtu utoke Tengeru giza limeingia, basi zimeshaisha. Unatokaje Tengeru sasa kufika home? Na basi unajua basi sometimes zinaisha saa 3. Sasa ukikuta basi zimeisha, mtu yuko Tengeru, ndio ile matatizo sometimes unakuta kama ni mtu kama mdada anakuwa anaogopa, yani atakujaje Tengeru sasa saa 3 usiku arudi home na mguu kutoka Tengeru? Hata kama ni msela inakuwa ngumu. Kwa hiyo tumeona tulete City Center nyumbani hapa, ni Via Via ndo home, na Via Via kama kawaida yetu, yani ndo home kwetu hapa. Unajua sisi Watengwa ilianziaga hapa Via Via katika performance zetu za live band. Hapa Via Via ndo kila mtu aliondokea. Yani mimi niliondoka nikaenda Marekani kupitia hapa hapa Via Via, si unajua JCB sijui akaenda Denmark, Yuzo sijui akaenda Norway, Kwele akaenda Marekani, sijui Ghetto Queen akaenda Marekani. Yani ilikuwa tunapigaga live band hapa Via Via kila Alhamisi. Kwa tuko Contract hapa ya muda mrefu sana, kila Alhamisi kupiga live band. Kipindi Via Via ilikuwa gani Alhamisi usiku. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumezoea, ni nyumbani hapa, kwa hiyo home sweet home.
Home Sweet Home, African Music Now imekuwa inatuletea show fulani ambazo ni za live, na Chindoman pia ni uko vizuri sana kwenye kupiga mziki wa live. Tulishuhudia iliyo show iliyopita ambao ulifanyia hapa hapa Via Via. Tukiangalia upande wa kiingilio mmeweka shilingi 5,000, 5,000 tu, lakini tunajua show yenu ni classic, ni moja ya show kubwa. Ni kwa nini kiingilio ni kidogo wakati watu wanajua kabisa show inayoenda kupigwa pale ni show moja kubwa sana?
Sasa kwa sababu sisi tunajaribu kuweka watu wote yani unajua, kwa sababu huwezi nikamwambia mtu ni mtu wa mtaa huyu aliyelalamika kwamba Tengeru ni mbali, hana usafiri, afu sasa tumemletea show hapa tena nimwambie alipe 10,000, atakosa hela ya kinywaji. So jua inabidi aangalie show akiwa anakunywa hata kinywaji, abaki na change ya kupanda toyo sometime, arudi home. Kwa hiyo tunajaribu kuweka usawa pia na watu wetu wa mtaa, yani unajua. Yeah, tunajaribu kukusanya the streets ziwe karibu na sisi pia na watu wote, yani iwe usawa kwa wote, yani unajua. Yeah, ndio hicho tu kwamba kila mtu aweze kuafford, yani aweze kumudu kuja na kujumuika na sisi pamoja. Hatutaki tuwatenge sana, yani ile inakuwekea bei mpaka wewe mwenyewe unasema da sadogi bana.
Kidogo nataka uongelee uwezo wa wasanii ambao nimeona wako kwenye listi ya performance. Nikijaribu kuangalia kuna DJ Davizo, kuna Mama C, Diparato, Warriors from the East, kuna Davan Trape, lakini kuna mwanadada Laura. Hii playlist ya wasanii watakao perform kwenye jukwaa unaizungumziaje? Mimi naona nondo sana mzee.
Ya hapo watu wako fresh, yani hapo watu wote naamini wanakuja kufanya jambo zuri sana. Na kuna surprise zitakuwepo za watu ambao hawako kwenye post hapo. Ya, kwa sababu watu wamezoea mtu kama JCB anakuwepo kwenye show zangu zote, hayupo kwenye post hapo, lakini watu wanaweza wakamkuta kwenye stage kutokana na kwamba alikuwa na ratiba ya kwenda Dar mara moja. Si unajua JCB ana duka, kwa anafuataga mzigo Dar, kwa hiyo atakuwa Dar Ijumaa, kwa hiyo Jumamosi akifika nyumbani tu atakuja moja kwa moja kutoka akiwa ametoka safarini atakuja kwenye stage, lakini sasa itakuwa ni surprise hiyo. Kwanza mimi nimewaambia watu surprise, yani haikutakiwa hata niseme, ilitakiwa wa surprise watu kwenye jukwaa tayari, si unajua. Lakini pia kutakuwa kuna watu wanaofungua show ambao hatujawaandika hapo. Kwa hiyo kuna wasanii kama 5 ambao wanafungua show. Kwa hiyo itakuwa ni show nzuri. Naweza kusema mtu kama Davani amejipanga sana, mtu kama Laura amejipanga sana, mtu kama Dipa watu wanamjua tayari. Dipa ni mtu ambaye anapiga show kali siku zote Arusha. Mtu kama Mama Sina bendi yake watu watafurahi, wa enjoy. Mimi hapa na bendi ya Magere watu wataenjoy. Magere mwenyewe anapiga show kama yeye. Kwa hiyo watu wataenjoy sana hizo show na itakuwa ni jambo jema. Yaani watu wasikose kwa sababu tumeandaa, mimi nitapiga nyimbo mpya nyingi sana. Yeah, na nyimbo ambazo hata hazipo kwenye album ambazo nimefanya juzi mwezi uliopita. Yeah.
Chindoman ni moja kati ya wale wasanii wa hip hop ambao wameishi sana katika misingi ya hip hop ambao wanaheshimika sana hapa Arusha. Msimu huu playlist ya Chindoman kwenye jukwaa, tutarajie ni nyimbo zipi atatupigia live?
Kuna nyimbo inaitwa Familia ni mpya, hiyo nimerekodi mwezi uliopita, yani kabla sijaja tu hivi ndo nime-release hiyo nyimbo. Itakuwa inapigwa live. Kuna Bado Poa niko na Young Lunya na Moni Central Zone. Alafu kuna nyimbo inaitwa Mama Yeyo niko na Deep Rato. Kwa kuna nyimbo nyingi, yani sitaki niharibu flavor kwa sababu inatakiwa watu waje wakutane nazo ile buba. Alafu ndio inakuwa inaamsha zaidi, lakini watu waje waone nyimbo. Kuna nyimbo za Watengwa nitakuwa kwenye stage na kina Type Y na kina D-Wida za Watengwa kama mbili. Si unajua? Kwa hiyo watu waje wapate surprise. Si unajua? Yeah.
Sijasikia zile ngoma za Machali wa Chuga zile za Chindoman ambazo Wao huo ndio Chindo wao. Sasa ukija Story by Nyoka, ukija Tumboni, mbona hujatuwekea zile ngoma zetu zile?
Nyoka hizo ni obvious, lazima. Hizo ni lazima, hizo ni lazima. Nyimbo kama Nyoka ni lazima, yani si unajua nyimbo kama Nyoka huwezi ukaenda kwenye stage ukaacha ukatoka hujapiga hiyo. Watu kwanza watakataa ushuke kwenye stage. Kwa hiyo Nyoka ni lazima upige Nyoka, nyimbo kama King Kola. Yeah, kwa hiyo hizo ni nyimbo ambazo za lazima. King Kola siku perform siku mingi, lakini tumeiweka kwenye playlist pia, ndio maana nilikwambia kuna surprise za ajabu.
Na juzi ulivyokuwa moja kati ya majaji pale Jango Virgin, ulivyopanda kwenye stage pale mkawa mnatoa ile judgment, niliona machali walitaka uperform pale, wakawa wanapiga ule wimbo wanawaza hizi ngoma mbona utuweke kwenye playlist Chindo Man.
Kweli. Nawaza itakuwepo, Tabia Mbaya itakuwepo, ni watu walikuwa wanaimba siku ile kwenye tamasha pale kwa Dipa. Hizo ngoma zitakuwepo. Yeah, zitakuwepo, ni kuhakikishie tu kwamba ondoa shaka, kwa sababu ni ngoma ambazo watu wanazipenda sana. Ndo identity ya Chindo naweza kusema, au ya Watengwa vile vile. Kwa sababu kama ngoma Nawaza imetutambulisha sana kuanzia mwanzo, mimi na JCB. Kwa hiyo lazima hizo ngoma zitakuwepo. Nisiseme uongo, yani kwamba ni surprise, wewe tulie uone kwamba tutafanya nini. Na pia labda kesho tunafanya rehearsal ya mwisho kwa Magere na Ijumaa. Kwa hiyo nitafanya mpango uje kwenye mazoezi kesho kwa Magere, uchukue kidogo tukipiga tizi ili uoneshe watu nini tunafanya, kwa sababu nikiongea sana inakuwa ni ngumu kunielewa, lakini ukija ukiwachukulia kile kisnippet kidogo ukachanganya na hii interview, watu watakuwa wamepata jawabu tunaenda kufanya nini. Yeah man.
Mwaka jana ulituambia pengine ile albamu ambayo ilikuwa kubwa Flow Motion huenda ndio ikawa albamu yako ya mwisho kwenye mziki. Huoni kuwa bado watu wana kiu ya kupata ule mziki wa Chindo Man?
Yeah, ni kweli watu wana kiu, lakini sasa unajua hata album ikiwa ya mwisho ni ya utoi tena album, unaweza ukawa unatoa single kila wakati, kwa sababu kama nimekwambia ni mwezi uliopita nimekuja hapa nimetoa single ingine. Kuna nyimbo nimekuja nayo inaitwa Familia, ndo nimeitoa tu mwezi uliopita, kwamba siachi kurekodi. Kurekodi inaendelea kama kawaida kila siku, yani mimi nina studio home. Kwa hiyo sio kwamba nikiacha kutoa album ndo nimesimama mziki, zitakuwa zinakuja single single hizo moja moja, yani za kutosha, za kutatu. Alafu sasa swala la kama mziki ni hisia, yani unajua mimi nasubirigi mziki uniite studio ndo ni rekodi. Si unajua? Kwa mziki ukiniita na rekodi. Yeah, kwa hiyo ni hivyo tu, yani mimi sio yule msanii naenda studio sina chochote nilichotayarisha, nasubirigi nipate call from my heart, yani naniambia bana katengeneze hii, ndio naenda studio kufanya hivyo. Lakini kuna mtu anaenda studio yeye saa yoyote na anatengeneza chochote, yani siko hivyo tena. Mimi nasubiri inanipa call yenyewe yani, na nikiingia studio na hiyo call haichukui dakika 10 nimeshamaliza kila kitu. Kabisa.
Una ujumbe gani kwa mtu ambaye ashaona poster, ashaona tangazo kuwa show itakuwepo? Chindo Man, una lipi la kumwambia?
Mimi namwambia mtu asikose Via Via tarehe 5 mwezi wa 7, siku ya Jumamosi. Show inaanza saa 9 mchana mpaka saa 4 usiku. Kwa hiyo yani ningekuwa mimi ni wewe nakuja mapema sana, saa 9 hiyo hiyo ningekuwa nimeshafika hapa, au hata saa 8:30 ningekuwa nimeshafika hapa. Alafu hii show ni tumefanya kuanzia saa 9 mchana kwa sababu kutakuwa kuna watoto wanakaribishwa, alafu watoto hawana kiingilio. Alafu tutoka tumewekea bounce house hapo nje kwamba kutakuwa kuna bounce house ile ya watoto kurukaruka nini, kwa hiyo itakuwa ni kitu kizuri sana kwa ajili ya watoto na wazazi wao na kila mtu anakaribishwa.
E bana, fresh sana. Mimi nimefurahi umesema kuwa kutakuwa kuna surprise ya Watengwa, kwa sababu moja ya swali ambalo nilitarajia litaulizwa sana, pia umewahi kunijibu, ni kuto kumuona hata mtengo mmoja kwenye posta, lakini kama itakuwa surprise bana, itakuwa fresh sana. Mimi nimemaliza na Chindo Man, japokuwa nitamuuliza swali moja, lakini nikwambie tu kuwa hakikisha tarehe 5 Ukosi kufika Via Via hapa Arusha mjini kabisa, karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Chindoman, tumalizie na swali moja la Watengwa kule. Ni muda tujaona ngoma ya kama crew, lakini pia mtengo namba moja ni nani? Kwa sababu kwa vyama vya siasa watu wana kadi kule. Ukienda huyu mwanachama kadi namba 1, namba 2, pale Watengwa mtengo namba 1 ni nani?
Namba moja kivipi? Yani sijakuelewa kwamba nani alianzisha Watengwa au vipi? Watengwa tulianza mimi na JCB. Mimi na J ndo tulipata wazo la Watengwa kwa sababu tulikuwa tumekaa tunaenda kwa P-Funk zamani kufuatilia kurekodi kazi zetu. Kwa hiyo tulivyofanya recording ya kwanza ya nyimbo ya Nawaza na nyimbo ya JCB inaitwa Nimefurahishwa, ndo tulikuwa P-Funk alitupa offer ya album. Kwa hiyo P-Funk alivyotupa offer ya album, na sisi tulikuwa tuna studio yetu ndogo pale nyumbani tumeianzisha. Kwa hiyo tukawa tuna side A anatengeneza P-Funk, side B ya album tunatengeneza sisi. Kwa hiyo ile studio, yani ni mimi na JCB ndio naweza kusema hivyo kwamba ni mimi na JCB ndio tulianzisha Watengwa. Kwa hiyo akajumuika Alwatan Kwele, DW, Type Y, Doni, Combs, kadaa akatukuta tumeshafanya album moja, tukafanya naye album ya pili iliandikwa ndo tulikuwa tumeshafanya mimi na JCB peke yetu. Lakini Yuzo alikuja tukafanya full ile Laana na nyimbo nyingine nyingine nyingi kibao. Kwa hiyo ikawa hivyo.